Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na CarryMastory. CarryMastory pamoja na Diamond Platnumz vile vile Zuchu. CarryMastory anakuambia hivi, Zuchu ndo yupo kwenye mahusiano na Diamond, lakini Diamond hayuko kwenye mahusiano na Zuchu. Sijui umenielewa? Zuchu ndo yupo kwenye mahusiano na Diamond, lakini Diamond hayupo kwenye mahusiano na Zuchu. Kwa hiyo maana yake kifupi ni kwamba Zuchu aliamua kumtunuku Diamond Platnumz. Aliamua kusema kwamba sasa huyu hapa mwamba kanisaidia, amenitoa mimi, niko bado mtu mdogo sana kwenye mziki, amenipush mpaka nimejulikana, nimekuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo Zuchu akaamua kumtunuku Diamond Platnumz. Baada ya kumtunuku akajikuta kama ni mazoea sasa, unajua zile akajikuta Zuchu ana fall in love, anampenda Diamond Platnumz, lakini Diamond alikuwa hana mpango wa kuwa na Zuchu kwa sababu Diamond ni mtu ambaye amezoeleka kuwa na watu ambao ni visu. Kwa anakuambia Zuchu ndo anampenda Diamond, lakini Diamond hampendi Zuchu. Sijui mambo na sijui vitu vina ukweli, lakini maneno ya CarryMastory alipokuwa akijaribu kuelezea haya mambo ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, na anasema kwamba sidhani kama Diamond atadumu na Zuchu kwa sababu amezoea kuwa na peace kali kama kina Zari the Boss Lady, mwanamke ambaye ana sifa zote, Tanasha Donna Oketch, Hamisa Mobetto, na anafika mbali kabisa. CarryMastory anasema kwamba hivi ni mwanaume gani ambaye ameshakaa akaanza kumtamani Zuchu wakati kina Tanasha karibia wanaume wote, yani akiangalia tu picha za Tanasha anasema kama da, ese Tanasha ni piskali sana ese, yani ingekuwa ya kwangu ese ingekuwa ni hatari. Kwa hiyo Diamond ni mtu wa pisi hizo. Diamond hana upendo wote kwa Zuchu, ila Zuchu ndo anampenda Diamond. Ndio maana CarryMastory anakuambia ndio maana amejitahidi sana haya mahusiano ukiyaweka public, mwisho wa siku yamekuwa kweli Diamond ameamua kuvunga na kuyaachia, lakini mwanzoni alikuwa hataki haya mambo hata yajulikane. CarryMastory anakuambia Zuchu atakuja aachwe tu, iwe isiwe lazima aachwe, kwa sababu Diamond alikuwa na visu vikali, ashazoea kuwa na wanawake wazuri. CarryMastory baada ya kusema hivyo bana, akaja kuongeza na kusema kwamba unajua mtu akisema ukweli unauma. Nikisema ukweli watu wananichukia, basi nisameheni, ila huu ndo ukweli halisi, naipenda kazi yangu ya umbea. Kifupi ni kwamba Zuchu hawezi kuolewa. Unasema kwamba usichokujua mapenzi hayaangalii utajiri wala uzuri wa mwanamke, ni moyo wa mtu kichaka. Hujawahi kuona tajiri kawa mwanamke wa kawaida sana. Kuna pia hata Diamond kabadilika. Wasema Zuchu ni mwanamke kama walivyo hao waliowataja. Dada, tatizo mvuto wake wa sumaku, wacha unase hiyo unayemuona hana hazi ya kuwa na Zuu. Tafuta pesa dada. CarryMastory pia usisahau kula vizuri, ngozi yako isisinyae, we bado katoto sana, ila mtu akikucheki kwa haraka haraka utadhani ni mzee. Wivu na kusumbua. Wasema ila kweli kanajilazimisha we kama aliachwa Zari, mwanamke ambaye alifanya umma wote umjue Diamond na uwezo wa ana uwezo wa kuitwa baba, akamzalia watoto, lakini mwisho wa siku alimwacha. Wasema sio kila mwanaume anapenda mwanamke mzuri. Wewe ni kenge, kwani aliyekubikili ndio kakuoa wewe? Acha makasiriko ya ajabu. We umetembea na wanaume wangapi? Ukaona umetembea wanaume wangapi dunia nzima ukaona hawampendi Zuchu? Au ushatembea na Mondi unamuonea wivu Zuchu nini? Unakuwa na makasiriko. Kila mwanaume ana choice yake ya mwanamke anayemtaka. Acha kujipendekeza, hata akichezewa ni yeye, kwani anatumia nani yako ili uone. Hemu acheni wivu wa kijinga. Diamond kashapenda na hapo mimi naamini kafika kwa Zuchu. Sasa Diamond hana habari na Zuchu, una uhakika gani? Unaweza muona Zuchu mbaya, lakini ndo akapendwa haswa kuliko hao ambao wewe unaona ni wazuri. Lilia bahati na usililie uzuri, nyumbu wewe. CarryMastory unaambiwa lilia kuwa na bahati na sio kuwa na uzuri. Inaonekana Diamond pia kazama kwenye penzi. Unajua ukiona kufikia hatua mpaka sasa hivi anakuwa ni mtu ambaye hamiliki, anaposti video kama zile za Zuchu wako wanafanya nini, wana kiss. Unaona kabisa kweli asije kafikia point of no return. Na watu wanachukulia kwamba labda hawatadumu, lakini unakuta ndo wanakuja kudumu. Kwa sababu kama ni wanawake warembo, Diamond amekuwa nao wengi sana, wengi mno toka anaanza career yake ya muziki. Ni madada wengi sana, kina Penny, wakina Wolper, wengi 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 wengi, makumi elfu milioni 7.
Umeona mpaka leo hii anaanza kuwa na skendo au anaenda kuwa tuna confirm kwamba yupo na Zuchu. Unaona imechukua muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi naweza kaamini kwamba huyu mwamba anaweza kudumu na Zuchu na watu wakashangaa. Wasema ye mwenyewe ataolewa na nani? Manake sura hana shepu, kama mwiko, hujulikani mbele wala nyuma, sura imekomaa kama ya gorila. Achana na watoto wa wenzio, kwani kama anatumika si ni yeye. Nasema Kalima Story, zamani nilikuwa sikuelewi, lakini sasa hivi nakuelewa kweli. Maneno yako yatungiwe kamusi tusome university. Wasema kitu kinachonishangaza ni kwamba huku TZ hela zinawafanya watu waliokuwa hawana uwezo wadharauliwe na kutukanwa kwa kila jambo watakalolifanya, kisa hawawezi kuwapa kitu hao watu. Tukirudi nyuma kidogo, swala la Harmonize na Kajala walipokuwaga wanapiga mapicha vifua wazi, kushikana mkonga, kupiga picha Kajala akiwa amevalia vinguo vya ndani, kila mtu anayeitwa chawa alisimama akasema sijui hamheshimu mwanamke, yeye mtoto wa Kiislamu hivi mara na vile, maneno kibao. Sasa turudi kwake Diamond. Je, anachokifanya hapo ni nini? Hiyo mambo ya kubusiana, kulambana mishavu, sijui nini, mara ulimi, kukatikiana viuno. Kwa nini wale waliokuwa mnamsema Harmonize msianze kumsema na Diamond? Au kwa sababu yeye anawapa pesa machawa wote ndio maana mnashindwa kukemea? Ila hii dunia haiko fair. Wasukuma, yani unavyomshusha hadhi mwanamke mwenzio, sidhani kama siku moja atakuja kukupenda Zuchu. Kwa jinsi alivyoongea Kalima Story, huenda siku moja Zuchu akija wakakutana zikarushwa ngumi za kuona. Wasema Kalima Story, Kalima Ushuzi kuna Wasema naona unatafuta kiki 90%. Tanzania wanawake wabaya ndio wanaongoza kuolewa. Piskali 90% zinalanda landa mtaani kudanga na baani, wapo wengi sana. Utakuta wanawake wazuri huko, lakini wale wa kawaida ndio wameolewa. Nasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. I say kaolewe wewe sasa, labda kama unaona wivu ndio maana mnakufa. Mondi huwezi jua hao uliowataja walikuwa na mapungufu gani, na anachokipata kwa Zuchu huwezi jua hadi dume zima kama lile linatangaza kabisa public kuwa Zuchu mkewe. Wewe hebu tangulia, hebu katulie tu, kaa kwa kusubiri siku ya Zuchu kuachwa, utachelewa kufanya yako dada. Zuchu sio mzuri, ulimuumba wewe. Hao wazuri wako wapi? Mbona walitumiwa tu wakaachwa? Acha shobo mdundo. Kalima Story, tunakwambia tu kaa kwa kutulia wewe, sisi ndo Wazanzibari.